Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya nahwu kupitia kitabu cha Mabadi ud-Durus al-Arabiyya cha Sheikh Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid, na leo tupo katika ad-darsul khamisu, somo la tano. Maudhui yetu ya leo inazungumzia almabniyu lilmalumi walmabniyu lilmajhuli. Almabniyu lilmalumi walmabniyu lilmajhuli, huu ni utaratibu wa vitendo, na ikiwa kitendo tuullima, mudhari yake itakuwa yutaallamu, yutaallamu. Na ikiwa kitendo tuqutila, mudhari yake itakuwa yutaqatalu, yutaqatalu. Kwa hivyo hapo ni katika upande wa vitendo vyenye herufi tano. Tukija katika upande wa vitendo vyenye herufi sita, tutachukua tu wazni moja, wazni wa istaf'ala. Tutachukua wazni wa istaf'ala. Kitendo tutakachokichukua ni istaghfara, istaghfara, istaghfara. Mfumo wetu vitendo vinavyoanzia na hamza hivi, hamza ya ziada, kisha katikati kuna tau ya ziada, tunachukua hamza na tau zote tunazitia dhamma, kisha tutatia kasra herufi iliyo kabla ya mwisho. Kwa hivyo katika istaghfara kitakuwa ustu, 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 na tutaitia kasra herufi ya kabla ya mwisho itakuwa ustughfira, ustughfira, ustughfira. Na katika upande wa fi'l mudhari itakuwa yustaghfaru, yustaghfaru, yustaghfaru. Sasa huu ulikuwa ni ufafanuzi wa ujumla. Tukirudi katika kitabu chetu cha Mabadi ud-Durus al-Arabiyya, katika darasa yetu hii ya al-mabniyu lilmajhul lilmalumi walmabniyu lilmajhul, mtunzi wa kitabu katika amthilatun ameandika sentence kataba Muhammadun darsahu. Ametumia kitendo kataba, ametumia kitendo qata'a, ametumia kitendo ihtaramat. Asili katika mabniyu lilmajhuli, katika mlango wa mabniyu lilmajhuli, katika asili huwa tunatumia vitendo vinavyohitaji maf'ulun bihi, vitendo vinavyohitaji mtendwa, huwa tunatumia hivyo, japokuwa inajuzu kutumia vitendo visivyohitaji maf'ulun bihi, inajuzu kutumia vitendo visivyohitaji maf'ulun bihi, lakini katika namna fulani fulani ambazo siku za mbele inshallah tutajua. Lakini kiasili tunatumia vitendo vinavyohitaji maf'ulun bihi, na ndivyo ambavyo yeye amevitumia hapa. Kwa mfano kitendo kataba, kataba Muhammadun darsahu, maana yake aliandika Muhammad somo lake. Hapa tumeona kitendo ambacho ni kataba, ni kitendo kilichopita, na aliyetenda hicho kitendo ni Muhammadun, ambaye ndio kitendo kimeegemezwa kwake, na kilichotendwa aliyetendewa na hiyo darasa, hilo somo ndio lilotendewa, ndilo ambalo limeandikwa. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi katika hapo. Sasa faida ya kutumia mabniu lilmajhuli ni ipi? Faida ya kutumia mabniu lilmajhuli, baada ya kusema kwamba aliandika Muhammad somo lake, tunapotaka kusema limeandikwa somo, limeandikwa somo bila ya kumtaja mwandishi, hapo ndo tunapoona faida ya mabniu lilmajhuli. Badala ya kusema aliandika Muhammad somo lake, tunataka tuseme liliandikwa somo. Kwa hivyo kataba, tutakigeuza kitendo hiki kitakuwa kutiba. Kutiba maana ya kataba aliandika, lakini maana ya kutiba imeandikwa, imeandikwa.
Imeandikwa. Tunaposema imeandikwa, ina maana tunapokigeuza hichi kitendo katika hali ya mabni lilmajhuli, kinatakiwa kwanza, tukisha kukigeuza tu, yule mtendaji wetu ambaye ni Muhammad anatakiwa aondoshwe, sababu hafanyi kazi tena hapo, anatakiwa aondoshwe. Kwa hivyo kitendo kitabakia kitendo pamoja na yule maf'ul bihi wake. Kwa hiyo itakuwa kutiba ad-darsa, kutiba ad-darsa, yani kitendo na yule maf'ul bihi wake. Sasa kwa kuwa fa'ilu ameshaondoshwa, hayupo hapa, kwa hiyo nafasi yake itashukuliwa na huyu maf'ul bihi. Asili katika maf'ul bihi inakuwa ni mansubu, lakini kwa hapa itageuzwa hukumu, itageuzwa kuwa marfuu. Badala ya kusema kutiba darsa itakuwa kutiba darsu, itakuwa kutiba ad-darsu. Na mudhari yake yaktubu Muhammadun darsahu, anaandika Muhammad somo lake. Tunataka tuseme linaandikwa somo, ndio tutasema yuktabu, yuktabu darsu. Tumesema kitendo unapokipeleka katika mabni majhuli, jambo la kwanza umuondoshe mtendaji, jambo la kwanza umuondoshe mtendaji wake. Kwa hivyo Muhammad katika mabni majhuli hatotajwa kwa sababu haihitajiki tena. Badala yake yule maf'ul bihi aliyetendewa hicho kitendo ndio atakayekuwa nafasi ya fa'il, lakini hataitwa fa'il, ataitwa naibu fa'il, ataitwa naibu fa'il. Kwa hivyo yaktubu Muhammadun darsahu itabadilika kuwa yuktabu darsu. Yaktubu Muhammadun darsahu, anaandika Muhammad somo lake, itabadilika kuwa yuktabu darsu, linaandikwa somo. Haya, na kitendo kinachofuata katika kitabu qata'a Khalidun al-ghusna, qata'a Khalidun al-ghusna, alilikata Khalid tawi, alilikata Khalid tawi. Sasa sisi tunataka tuseme lilikatwa, tutasema quti'a. Tutaikipeleka kitendo katika mabni majhuli kitakuwa quti'a. Kikiingia katika mfumo huu moja kwa moja, huyu mtendaji ataondoshwa, kitabaki kitendo na mtendwa. Yule mtendwa atapewa hukumu ya mtendaji, ataitwa naibul fa'il na atakuwa ni marfuu kama fa'il. Kwa hivyo quti'a ad-dars, quti'a al-ghusnu, kimekatwa kitawi. Ihtaramat Zainabu ummaha, alimheshimu Zainab mama yake, alimheshimu Muhammad mama yake, alimheshimu Muhammad, alimheshimu Zainab mama yake. Tulisema kitendo kama hichi kitatiwa dhamma herufi ya kwanza na herufi ya kati na kati ambayo ni tau, kitakuwa uhtu, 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 na kutoa kasra herufi kabla ya mwisho. Uhturimat, uhturimatil ummu, ameheshimiwa mama, ameheshimiwa mama. Na mudhari yake itakuwa tuhtaramu al-ummu, tuhtaramu al-ummu, anaheshimiwa mama. Hivyo hiyo ndio namna ya almabniyu lilmajhuli inapokuwa. Idahun, tupate ufafanuzi hapa wa kitabu. Anasema mtunzi, idha taamalna fi jamii hadhihi alamthilati, pindi sisi tutakapozingatia kunako mifano yote hii, najidu, tutakuta anna kulla mithalin minha mabduun bifi'lin, kwamba kila mfano katika hiyo umeanziwa na kitendo. Wa nahnu na'lamu anna alfi'la yadullu ala huduthi amalin min al-a'mal, na ili hali sisi tunajua ya kwamba kitendo kinajuilisha ufanyikaji wa tukio, ufanyikaji wa kitendo chochote au uzukaji wa kitendo chochote kati ya vitendo. Wa na'lamu ma'a dhalika anna al-amala la yumkinu an yahsula min nafsihi, lakini pia tunajua na tunajua ya kwamba pamoja na yote hayo ya kwamba utendaji kazi Haiwezekani kupatikana wenyewe. Bal la budda an yakuna lahu amilun, bali lazima utendaji kazi upatikaniwe mtendaji, yaamaluhu, atakaoutenda, yani kitendo hakifanyikani bila kupatikana mtendaji. Kwa hiyo bal la budda an yakuna lahu amilun yaamaluhu, bali lazima apatikaniwe mtendaji atakaye utenda huo, atakaye ambaye atatenda hicho kitendo. Walakinna ahyana na'rifu al-amila, lakini sisi baadhi ya wakati huwa tunamtambua mtendaji aliyetenda kitendo fulani, fanadhkuruhu, kwa hivyo tunamtaja maqrunan bilfi'li, akiwa ameambatanishwa na kitendo chenyewe, alladhi yadullu ala al-amali, kitendo ambacho kinajuilisha hicho kitendo chenyewe, utendaji kazi wenyewe. Wa ahyanan la na'rifu al-amila, na baadhi ya wakati tunapotaja kitendo huwa hatumtambui aliyekitenda, fala nadhkuruhu, kwa hivyo hatumtaji huyo mtendaji. Wa idha taamalna fi al-amthilati thalathati al-ula, na pili sisi tutakapozingatia kuna kwa mifano mitatu ya kwanza iliyotaja fi'lu madhi, an wajadna anna al-fi'la al-madhkura fi awwal kulli mithalin minha, tutakuta ya kwamba kitendo kilichotajwa ndani ya kitendo kilichotajwa mwanzoni mwa kila mfano katika hivyo vitatu, fi'lun madhin, muna kitendo kilichopita, qad arafa almutakallimu fa'ilahu, ambacho mzungumzaji ameshamtambua aliyekitenda hicho kitendo, fadhakarahu ma'ahu, kwa hivyo akamtaja huyu mzungumzaji, akamtaja mfanyaji wa hicho kitendo pamoja na hicho kitendo chenyewe. Famathalan qauluna, kwa mfano kauli yetu tuliposema kataba Muhammadun darsahu, aliliandika Muhammad somo lake. Kitendo kataba yadullu hadha almithalu ala anna alkitabata qad hasalat fi zaman almadi, unajulisha mfano huu ya kwamba uandishi ulifanyika, ulipatikana, ulifanyikana ndani ya muda uliopita. Wa anna alladhi ahdathaha, na ambaye ameuleta huo uandishi, kwa maana aliyofanya, huwa Muhammadun, ni Muhammad. Wa anna hadhihi alkitabata qad waqa'at ala ad-darsi, na kwamba huu uandishi umeupata hilo somo, kwa hiyo somo ndio lilopatikana na uandishi, uandishi ndio ulioupata, uandishi umelipata hilo somo, kwa hivyo somo ndio lilofanyiwa hicho kitendo. Fa husulu alkitabati tadullu alayhi kalimatu kataba, upatikanaji wa uandishi au ufanyikanaji wa uandishi unajuilishwa na neno kataba. Wa kaunu al-amili laha huwa Muhammadun, na kule kuwa Muhammad ndio mtendaji wake, kule kuwa Muhammad ndio mtendaji wake, Muhammad ndiye mtendaji wake, kwa maana hicho kitendo aliyekitenda ni huyo Muhammad. Tadulu alayhi kalimatu Muhammad, kinajulishwa na neno Muhammad. Tuliposema kataba Muhammadun, aliandika Muhammad, hapo imejulisha kama Muhammad alitenda. Tungelimuondosha Muhammad tukaandika kataba Zaidun, ingelikuwa Zaid ndio aliyetenda. Tungemuondosha Zaid tukaweka kataba Aliyun, akawa huyo Ali ndio aliyetenda, ingekuwa Ali ndio aliyetenda, wa hakadha. Wa kaunu al-amili laha huwa Muhammadun, na kuwa mtendaji wa uandishi huo ni Muhammad. Tadullu alayhi kalimatu Muhammadun, inajulishwa na hilo neno Muhammad, alwaqi'atu ba'da alfi'li, ambalo limekaa baada ya kitendo. Kwa hivyo utaona kwamba mara nyingi mtendaji au tuseme mtendaji huwa anakuja baada ya kitendo, kitendo ndio kinatangulia kutajwa, kisha ndio anakuja mtendaji. Wa kalimatu dars, na neno darsa, tadullu ala annahu huwa almaktubu, linajulisha neno hilo kwamba kwamba hiyo darsa ndiyo iliyoandikwa. Wa hakadha baqi al-amthila, na kama hivi baki ya mifano, wama ashbaha, na yale yanayofanana haya. Wa yusamma alfi'lu fi hadhihi al-amthilati, Wama ashbahaha, na kitendo sasa katika mifano hii na mingineyo iliyofanana na hii kinaitwa kitendo kama hiki mabniya lilma'lum kinaitwa mabni lilma'lum. Kwa kila kitendo ambacho amepatikana mtendaji wake na mtendewa, kila kitendo ambacho, kila sentence ambayo ndani yake ina kitendo na mtendaji wake na mtendewa, basi kitendo kama hiki kinaitwa mabni lilma'lum. Wa idha taamalna fi al-amthilati thalathati thaniya, na pindi sisi tukizingatia mifano mitatu ya pili, najidu, tunakuta anna alfi'la qad taghayyarat suratuhu, ya kwamba kitendo kimeshabadilika muundo wake. Fabada an kana awwaluhu maftuhan, baada ya kwamba mwanzo wake kitendo kilikuwa kina fatha. Kwa mfano kitendo kataba, kitendo kilikuwa kina fatha ka, ile kafu imetiwa fatha, swara madhmuman, kimebadilika kuwa na dhamma. Sasa ile kafu sasa imetiwa dhamma, badala ya kwamba ni ka imekuwa ku. Wa baada an kana alharfu alladhi qabla alakhir maftuhan, na baada ya kuwa ile herufi iliyo kabla ya mwisho ina fatha, kata kata, swara maksuran, sasa imegeuka kuwa ina kasra, imegeuka kuwa ina kasra. Kwa hiyo kutiba, baada ya kwamba kitendo kilikuwa kataba kimekuwa kutiba. Wanara anna alfa'ila alladhi amila alfi'la ghairu mawjudin fi alamthilati kulliha, na tunaona kwamba yule mtendaji ambaye amefanya kitendo hayupo hapa sasa katika mifano yote. Ule mwanzo tulimuona Muhammad kwamba ndio mtendaji katika kataba Muhammadun ad-darsa, lakini ilipokuja katika kutiba fa'il ambaye ni Muhammad ameondoshwa, hayupo. Wa innama dhukira alfi'lu ma'a ismi alladhi kana fi al-awwal maf'ulan, na hakika si vinginevyo kimetajwa kitendo pamoja na lile jina ambalo kule mwanzo lilikuwa mtendwa. Mwanzo kataba Muhammadun ad-darsa, kitendo ilikuwa ni kataba na ad-darsa ilikuwa ndio mtendewa. Sasa tulipokibadilisha kitendo kataba kikawa kutiba, akaondoshwa mtendaji ambaye ni Muhammad, katika sentence ikabakia kitendo na mtendewa, yani kutiba ad-darsa, kutiba ad-darsa. Wanara anna hadha al-maf'ula qad taghayyarat, sasa na tunaona huyu mtendewa amebadilika. Fabaada an kana mansuban fi al-amthilati al-ula, baada ya kwamba yeye alikuwa amenasibishwa katika mifano ya kwanza. Kataba Muhammadun ad-darsa, ad-darsa ilikuwa imenasibishwa, imetiwa fatha kwa sababu yeye ni mtendewa. Swara marfu'an, sasa ikabadilika, likabadilika jina hilo kuwa marfu'a fi hadhihi al-amthilati, katika mifano hii. Kwa hivyo inakuwa sasa kutiba, badala ya kwamba kuwa kutiba darsa itakuwa kutiba darsu. Yule mafulun bihi, yule ambaye awali alikuwa ni mafulun bihi mansubu wa alama nasbihi fatha, sasa atabadilika, atakuwa ni marfuu, atachukua nafasi ya fa'il, lakini hataitwa fa'il bali ataitwa naib, ataitwa naibu fa'il.